Mchungaji mlezi wa kanisa.
Katika familia yangu, Ee Yesu, Ee Yesu, unisaidie kinywa changu kiwe silaha, kiwe silaha ya kuharibu,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
ya kusambaratisha, ya kuteketeza kinywa changu kiwe kiberiti cha kuteketeza, cha kuteketeza, cha kuteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Let's come.
Hivyo ninaamuru malaika washike silaha zao, washike silaha zao ili waweze kupambana na mimi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila mateso kwenye familia yangu, ninakataa kila magonjwa, kila laana iliyotamkwa, laana ya maneno, laana ya mizimu, kwa jina la Yesu nakata, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano, nakata vitovu.
Piga makofi vizuri. Amen. Hawa ni familia yangu, lakini ni kutoka Kenya. Susan Omondi, Eric Omondi. You see? Lakini pia na ndugu yangu hapa. Huyu ni kijana wangu. Tulimpokea kwa katika, unatokea mkoa gani? Yes, useme. Ni jirani.
Nashukuru Pastor kunipatia nafasi. Naitwa Stephen Mosomi. I know I thank also. Mimi naanza kuongea Kizungu lakini mnivumilie tu. So mimi natokea Kisii. By the way, I've never seen you physically. I've been seeing you on TV, radio, I've heard you. Thank you so much for seeing me. Asanteni sana.
Situpige makofi watu wa Mungu. Tulipokea ndugu yetu alikuwa kama mgeni, lakini kanisa mkampokea mkamkumbatia. Sasa hivi ni kijana mtanashati sana. Mtanashati sana. Jamani kanisa simjipigie makofi. Ndugu yetu alipata shida. Alitembea kwa mguu kutoka Mombasa mpaka Dar es Salaam. Na mahali pekee angeweza kufikia ilikuwa Dreamers. Hatukuwa na kitu cha kusaidia, ni kumkumbatia, kumwambia tu kaa hapa, tukifa na njaa na utakufa. Lakini kama hatujafa na njaa hautakufa. Basi mnamwona vile anakaa smart sasa hivi? Si mnaona vile anakaa smart? Si Yesu ni mzuri? Hata juzi alikuja kuniambia, mama, nashukuru Mungu, akasema hata sijui nisema nini. Nimepata mahali pa kuishi, nikasema Yesu ni Bwana. Ako sawa? Ako sawa. Kidogo tu tutatafutia bibi, msiko na mambo mengi. Huko. Amen. Amen. Nilitaka tu nionyeshe hiyo kusema sisi na Kenya ni familia. Sawa? Sisi ni ndugu. Yaani ukimpiga Mkenya ni kama umenipiga, umetupiga, ukitupiga ni kama umewapiga. Amen. Na leo tumepokea rafiki yetu sana, rafiki yetu sana, kaka yangu kwa miaka mingi, Eric Omondi. Nikiwa Nairobi nikipatana naye najua niko safe. Lakini mtu wa Mungu huyu ni Mkristo mwenzetu na amekuwa akifanya kazi ya Mungu katika kusaidia watu wenye uhitaji, watu wenye shida. Wengi wetu tutakuwa tunamfahamu sana kwa kazi kubwa anayoifanya kusaidia anapoona mahali pana uhitaji. Unajua ile sio tu unaweza ukaamka hivi tu ufanye. Lazima awe Mungu yuko ndani yako, si ndio? Si lazima awe Mungu yuko ndani yako. Kwa amekuwa akimtumikia Mungu katika eneo la kusaidia watu. Na tunamshukuru leo yuko pamoja na sisi. Naona kama sina mengi ya kuzungumza. Siwezi kukuzungumzia. You are too big. Lakini tumeheshimika sana kanisa kupokea mtu huyu. Tumeheshimika sana. Wana Dreamers, si tusimame tunapompokea mtumishi wa Mungu. Tusimame tunapompokea mtumishi wa Mungu. Piga makofi na vigelegele anapokuja kwetu. Amen, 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 amen. Amen, amen. Asante kaka.
Bwana asifiwe kanisa. Mjipigie makofi tafadhali. Namshukuru Mungu nimefika hapa leo. Haswa nimekujia dadangu Omondi, amepotea miaka mingi sana. Na huyu pia ndugu yangu kutoka Kenya. Nataka kusema asante kwa mtumishi wa Mungu. Nataka niwaelezee kanisa. Pengine mnajua, pengine hamjui. Mtumishi wa Mungu Christina amebarikiwa na uwepo, sivyo? Amebarikiwa na upako. Sisi kule Kenya tumeielewa kabisa na tumeitamani, tumeomba Mungu kila wakati tukipata muda wote tunamleta kule kwa sababu tushaelewa anatembea kwa uwepo wa Mungu, yeah? Ni kama mnasema Elia, Elijah anaitwa Elia. Alipokuwa anatembea na uwepo wa Mungu na Elisha akajua mimi nikimguza yule mtumishi wa Mungu, basi mimi pia nitabarikiwa na ile anointing. So I hope watu wa Dreamers mnaelewa mtumishi amepewa upako ama uwepo wa aina gani ili tuitumie, kwa sababu inatoka kwa Mungu inapita kwa mtumishi kitiririka, sivyo? Na mimi nafurahia sana kufika hapa leo. Ni Mungu tu. Nilikuwa nimeamka nikaongelesha timu yangu, tukasema tafadhali kama inawezekana.
Tukimbie tuabudu pamoja na nyinyi, na tuko na ombi moja tu. Naona mmeweka maflag hapa, yeah? Hii inamaanisha the Dreamers ni watu wa kimataifa, ni kanisa ya kimataifa, sivyo? Na hilo neno la Bwana, sivyo? Maanake Bwana ametutuma twende kwa mataifa, sivyo? Twende kwa mataifa. Na sisi pia tunamuomba, na Biblia bado wanasema Lord I ask for the nation, sivyo? Tunamuomba Mungu atupe mataifa, sivyo? Twende tukienea injili ya Yesu, sivyo? Sasa hivyo ukiangalia pale nimeona Tanzania, kisha nikaona Kenya. Na tunaomba hivi, ninaongea kwa niaba ya Churchill, kwa niaba ya wa Kenya, kwa niaba ya kanisa la Kenya, tunaomba mtumishi Mungu akuguse, akuongeleze, akuelekeze, utufungulie kanisa moja kule Kenya. Manake tunasubiria mpaka tarehe 31. Kila Wakenya wanasema Shusho anakuja lini? Mtumishi Mungu anamleta lini? Tunaomba Mungu ampe neema, na kule Kenya tunampenda sana, tunawapenda sana, na mkiweza kuomba na kufikiria tutakuwa na support kubwa sana. Kwa tunaongea na church iliyo maneno tukiongea kidogo. Ila yangu leo nimekuja tu kuabudu. Tuko na shoot mahali hapa, I think niko side za Milimani City, nikasema kwanza tuende kanisani. Na that's why nimekuja hapa, nimekuja kuabudu, sijakuja kuhubiri. Na kitu ya mwisho ni Shusho ajui, pastor ajui, mtumishi. Mimi nikiwa unataka kutranslate Kiswahili ngumu. Nikiwa kidato cha pili, Mungu alininenea. Mimi ni evangelist. Mimi ni Kiswahili evangelist, mwinjilisti.
Piga makofi kwa ajili yake. Mwinjilisti.
Mimi ni mwinjilisti. Mimi nimehubiri nikiwa high school, nimehubiri nikiwa college. Sasa kuna vitu tatu. Kuna soka hii, football hii. Mimi mbaya sana. Ukiniona na mpira usinisogee. Mimi mbaya sana kwa mpira. Number 2, mimi mcheshi number 1. Na yani Mungu amenipa ile gift ya kuchekesha. Ila ile ya kwanza kabisa ni kuenea neno la Bwana, ku preach. So mimi namwambia Mungu kila nikiwa shule nilicheza mpira.
Kwa ilibakia moja, na umesema ni vizuri kufungua Dreamers Kenya, na hatuwezi kufungua Dreamers.
Yes. Yes.
Mungu hawezi kuleta kitu hewani, ni lazima awe na mtu.
Yes.
Na kwa kuwa tuna evangelist hapa, si ndio tunaanza?
Amen. Amen.
Si ndio tunaenda Kenya? Na si ndio tunaenda Kenya?
Amen. Amen.
Si ndio tunaenda Kenya?
Amen.
Hamjanielewa kanisa, si ndio tunaenda Kenya?
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Now.
Yes.
Kwani unaogopa ukiwa pastor?
Utanifundisha, umetumika na Mungu miaka mingi.
Amen.
Mimi mgeni.
Amen.
Amen.
Na silianza kusema Mungu akasema multiply. Si ndio sema Mungu akasema anything multiply to zero, it is zero. I am no zero, I am no one. I start by 2. So anything multiplied to 2 becomes bigger.
Yes, amen.
In Jesus' name, I multiply myself into you.
Amen. Amen.
The same spirit in me be into you.
Amen. Amen. I receive. I receive.
In Jesus' name.
I receive in Jesus' name.
Mimi sijali uko vipi na watu wamesema nini.
Yes.
What I know, kuna siku ulimpokea Yesu na ukatumikia Mungu. Na hakuna mbegu ya Mungu inayopotea.
Amen.
Ukweli jamani?
Amen.
Hakuna mbegu ya Mungu inayopotea.
Amen.
Najua uko shuti na uko kazi, na kuomba lazima tuombe.
Amen.
Ama
Lazima kwanza maombi. Yes.
wachungaji si mkuje? Hey, ndio tumeanza. Wapi kanisa itaanza mimi sijui. Lakini jambo moja najua, itakuwa.
Amen.
Amen. Itakuwa. Na hakuna pasta mwingine. Tunaombea mchungaji. Tunaombea yule mwinjilisti aliyeitwa na Mungu, ambaye alikoitwa hatukuwa, lakini alingoja Dreamers iwe hapa ndio aje. Na tutakuja na tunaanza.
Haleluya. Tunakwenda kuomba Mungu.
Inaenda kuingia Kenya, Nairobi, na tayari tumeshampata mtumishi wa Mungu hapa. Ukiwa tayari tu, mambo mengine yatafuata, upako utafuata, Mungu ataanza kukuelekeza, ataanza kuzungumza na wewe. Kumtumikia Mungu ni raha, wala usiogope, kwa kuwa Mungu amekuita, unaenda kufanya kikamilifu. Sasa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tazama mtumishi wako Bwana yuko chako cha enzi. Bwana, ninaomba uachilie upako, ufungue moyo wake, moto wa Roho Mtakatifu wake ndani yake, aanze kusikia moto wa kuhubiri Injili, aanze kusikia moto wa kulishuhudia neno lako, aanze kusikia kukutumikia wewe katika uinjilisti, aanze kusikia msukumo na mzigo moyoni mwake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaachilia upako wa utumishi, tunaachilia moto wa huduma, tunaachilia mamlaka ndani yake, tunaachilia nguvu ya utumishi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukatende kazi. Bwana, uendelee kusema naye kuanzia sasa, kama alivyosema yuko tayari. Mungu, naomba uanze kusema naye, uanze kumpa maelekezo.
Kofi kwa Mungu wetu ya nguvu. Amina. Karibu sana. Amen.
Kanisa, tupige makofi kwa ajili ya Yesu. Kanisa, tupige makofi kwa ajili ya Yesu. Kanisa, upige makofi kwa ajili ya Yesu.